Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kupitia kwa mawakili wake wameibua hoja na wasiwasi kuhusu majaji watatu waliotwikwa majukumu ya kusikiliza na kuamua kesi ya kubanduliwa kwake. Kupitia kwa barua kwa naibu msajili wa mahakama kuu, wanadai kuwa licha ya majaji hao kukataa kusitisha kubanduliwa kwake, walifanya kikao siku ya Jumamosi kusikiza malalamishi ya serikali kupitia kwa kesi ya mwanasheria mkuu na bunge la taifa ambayo ilitaka kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu ya Kerugoya iliyomzuia Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Baada ya kung'atuliwa mamlakani, jitihada za Rigathi Gachagua kunusuru hatima yake siasani sasa zinasalia mahakamani pale ambapo jopo la majaji watatu watasikiza kesi hiyo. Hata hivyo, saa chache kabla ya majaji hao Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kuanza vikao, Gachagua kupitia mawakili wake wameibua wasiwasi wao kuhusu vikao hivyo. Kupitia barua kwa naibu msajili wa mahakama kuu, Gachagua anahoji kuwa licha ya majaji hao kukataa kusitisha kung'atuliwa kwa Gachagua, majaji hao waliongoza kikao Jumamosi kusikiliza kesi iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu na bunge la taifa wakitaka kufutiliwa mbali kwa uamuzi wa mahakama kuu ya Kerugoya iliyotoa amri kumzuia Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais.
Let the courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory.
Angalau kesi 36 zimewasilishwa mahakamani kupinga kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Baada ya bunge la seneti kuwafikia kumng'atua Gachagua mamlakani, bunge hilo lilifanya hima kuchapisha nafasi kwenye afisi hiyo kwenye gazeti rasmi la serikali na kutoa fursa ya maandalizi ya kumwapisha mrithi wake Profesa Kithure Kindiki ambaye aliidhinishwa Ijumaa na vivyo hivyo jina lake kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali. Hata hivyo, uapisho wake ulitiwa kizingiti baada ya mahakama kuu ya Kerugoya kutoa amri ya kuzuia Profesa Kindiki kuchukua hatamu za uongozi hadi kesi iliyowasilishwa kupinga kung'atuliwa kwa Gachagua iamuliwe.
There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be.
Tayari Profesa Kithure Kindiki ameanza kuvalia njuga majukumu na kanuni za afisi ya naibu rais, akimkaribisha rasmi Rais William Ruto kwenye makao ya kamishna wa kaunti ya Kwale kabla ya kuhudhuria maadhimisho ya siku kuu ya mashujaa. Jeff Kirui, KTN News.